Mtoro TV.
Na kiyama hivyo hivyo. Yaani usikae ukaona kiko mbali. Mashekhe waliotulea sisi wanasema hakuna miaka 100,000 kabla ya kiyama. Haifiki. Na hiyo mimi nimeambiwa miaka 40 nyuma huko na mashekhe waliolea mimi, mashekhe wa kweli. Nitarudia tena, kuna mashehe na mashehe wa kweli. Pata bahati mimi ya kulelewa na mashehe wa kweli. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma ra'awha annaha laysat lilhayyi fiha watana ja'aluha lujja wattakhadhu salihal a'mali sufuna. Ndio alotulea sisi. Unamuona kabisa mtu kamshiba Mungu, maisha yake ni kimungu Mungu, hata kichochote. Wamesema fanyeni wanangu, fanyeni. Dunia haina miaka 100,000 kabla ya kiyama. Na mkikaa nyenyewe mnaona yanavyokuja. Kiyama si vitu vinaanza kuvunjika vunjika. Hivi sasa hivi vitu vinajengeka. Sasa hivi magonjwa makubwa makubwa yanakuja kwa sababu dhahara alfasadu fil barri wal barri bima kasabat. Aya tulioisoma jana tunayajitakia sisi. Mtu anakaa kasoma sana medical mpaka anaweza kutengeza dawa, na kwa vile hana tabia nzuri, ana ubinafsi, anasema ehe. Kwa hiyo ana uwezo wa elimu yake ku create magonjwa, kisha ana uwezo wa kutengeza dawa ya ugonjwa ule, na anakuwa nayo yeye tu, hampi mtu, kisha anauambukiza ule ugonjwa duniani, kisha wote mununue kwake. Ndio hizi corona, dengu, sijui nini. Na mnanisikia huko, alafu mtasema uongo. Ni mtu anakwenda laboratory, anachanganya vya kuchanganya, anamtengeza mdudu. Ilmu. Umeelewa? Alafu mdudu huyu anaweza kukaa kwa mwanadamu, kisha anajua dawa ya kumuua yule. Dawa hiyo ni yake yetu, dunia nzima ikanunue kwake. Ndio inaitwa chanjo. Akishapata mahela basi anamzima yule mdudu, anakaa muda, anatengeza mwingine. Ndio magonjwa malaria, sijui nini, manini, mashipa, matende. Sasa kuna mdudu wa mbu wa shipa, mbu wa katengezwa mbu anakutaka akawa wa Mungu, lakini yeye anamtia virusi. Akisharuka yule, madaktari hapa mpo, mnajua kabisa mambo hayo. Ndio dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Lakini lau si hayo, ingekuwa watu wanayo hiyo tabia njema. Tabia njema nini? Ya kutanguliza wengine maslahi yao kuliko yeye mtu, akaacha ubinafsi. Usingekuja ugonjwa wa aina yote. Yangebaki magonjwa yale yale tu ambayo dawa yake mitishamba. Magonjwa tena, uzuri wa magonjwa yale, kila mtu ana ugonjwa kutokana na ardhi aliyozaliwa, tiba yake iko kwao. Msambaa na ugonjwa wake akajitibu Sambani, mimi wapi, wewe Mpemba huko. Yani ile ardhi ambayo kwamba baba yako na mama yako walikuwa wanakula vyakula vya ardhi ile, ndio venye dawa za magonjwa yako. Si inaeleweka vizuri? Ndio kuna hadithi Mtume anasema dawu mardhakum biakakiri ardhiha, watibuni wagonjwa wenu kwa mizizi ya kwao. Hata madaktari hawa wanajua mtu anakaa hospitali, anakaa anakaa anakaa, haponi haponi, mwisho anaitwa, bwana njoo, nendeni naye nyumbani huyo, rudini naye Lindi. Huko Lindi kwenyewe hakuna watu sasa hivi, watu wote tumesahau mitishamba. Mtu akidili na mitishamba anaitwa mchawi. Mzungu anakuja anachukua mitishamba ile ile, sasa hivi ndo ameigeuza inaitwa supplement. Mkibadilishwa lugha mnakula. Ikiitwa supplement, virutubisho. Bwana, virutubisho gani? Ni mwarobaini huo. Huo huo mpera huo, mronge, haba soda. Umeelewa? Ndio hizo hizo tu. Wewe haiwezi katokea dawa nyingine ya kutibu mwili wako, ni hiyo hiyo miti. Hiyo hiyo miti hiyo.
Sisi tuliozaliwa zamani kidogo tuko naona, unaamka na kipande cha homa, mamako anakuja, akikutizama macho tu anajua hiyo homa fulani, ana kidude chake anasugua kwenye jiwe, kisha anakitia maji, anakusema fugua. Dakika mbili unatetemeka hivi, unapiga boli kama kawaida. Hakuna dozi, hakuna chochote, ndio shatoka hiyo. Sasa hivi unapigwa dozi mpaka inakuua, na ghali hizo dozi hazinunuliki. Yani watu wote wanaumwa, no, watu wanakufa kwa sababu ya dozi. Kivipi? Yani unaambia huyu matibabu yake milioni 6, tangu wazaliwe hajawahi kushika 600,000. Ataipata milioni 6 huyu? Na mara anakufa. Akishakufa hiyo maiti pia muipati mpaka mlipe milioni 6 ya watu ya kutengeneza hivi. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas wa kana aktharuhum mushrikin. Maneno hayo tunatoka hapo. Mnanielewa? Haya. Ukishajua hayo yote yakakuelewa, Mwenyezi Mungu anakuambia fa aqim wajhaka lidinil qayyim, basi jielekeze kwenye dini ya sawa sawa. Si umeyajua hayo yote na makosa na kila kitu eh? Fa aqim wajhaka lidinil qayyim, jielekeze kwenye dini ya sawa sawa, kwenye dini ya Uislamu. Shika maelekezo ya dini ya Uislamu, ndio salama ya dunia hii. Hizi dini zingine zote za kuungaunga ni biashara tu, lakini dini salama fitratullah, kama tulivyoona juzi, dini ya umbile lako huwa dinu lislam. Wa man yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, yoyote anayetaka dini ambayo si ya Uislamu falan yuqbala minhu, mazingira yatamkataa. Hata kama utaona anapata faida siku mbili, siku tatu, siku nne, lakini mwisho wa jambo mazingira yatamkataa. Hakuna mafanikio ya maelekezo yoyote yasiyokuwa maelekezo ya dini ya Kiislamu. Hakuna, si katika uchumi, si katika siasa, si katika mambo ya kijamii, hakuna. Labda mtu akopi kwenye Uislamu, lakini akija na dini yake yeye ambayo haijakopi katika Uislamu haimlipi. Na niwaambie uzuri wa maelekezo ya Kiislamu, ukiyafuata hata kama hujasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hapa duniani yatakusaidia. Kimbembe ukirudi kwa Mungu. Narudia, haya maelekezo ya Mungu aliyokuambia fanya hiki usifanye hiki, fanya hiki usifanye, ukiamua kuyafata dunia yako itakuwa nzuri, hata kama humwabudu Mungu, hata kama humwabudu Mungu. Lakini Mungu akikwambia koga, ukaoga, Alislamu fatana, Uislamu kwambia koga, basi hata kama wewe kafiri ukikoga utapata faida ya kukoga. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, Mwenyezi Mungu amehalalisha biashara halali, ameharamisha riba. Hata kama Muislamu ukafanya biashara halali ukaacha riba utapata faida. Wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa, ukaamua kuacha zina hata kama sio Muislamu itakulipa. Si imeeleweka vizuri? Msiibe. Na ndipo walivyojificha wazungu. Wazungu hawasemi tu la ilaha illa Allah Muhammadu, lakini maelekezo yote ya Kiislamu, maelekezo yote ya Kiislamu ndio wanayofuata kule Ulaya. Lakini katika mtandao wanakuleteni vitu vingine, we unaiga huko. Safiri leo, safiri leo, nenda kwa mfano Europa yoyote unayojua wewe, alafu nenda kaangalie kitu kidogo tu, mfano sheria za barabarani. Nenda kaangalie tu watu wanavyotumia barabara, utakuta ni maelekezo yale yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya matumizi ya. Hakuna ajali za ovyo ovyo. Gari ipite saa ngapi, pikipiki ipite saa ngapi, mwanadamu apite saa ngapi. Utaona mpaka huku si ndo pa kuishi. Shehe wamekopi Uislamu, na wewe rudisha hapa Uislamu. Sio hivi. Taa nyekundu ikiwaka ndo watu wanapita, ikija kijani watu hawaendi.
Mnacheka watu wa bodaboda mmo? Hebu kafateni sheria. Kufuata mpango ni Uislamu, kufata mpango. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, na kuhusieni kumcha Mungu na kupanga mambo yenu. Kupanga mambo yenu, mpango wa kukaa, mpango wa kuvaa, mpango wa kula, mpango wa usafiri, mpango wa kila kitu, mpaka mpango wa chakula. Uleje asubuhi, ule vipi, mchana ule vipi, jioni ule vipi. Ni Uislamu, sio uzungu. Leo ukienda nchi za watu unastarehe katika maduka yao, Hata dukani ukiingia unaona kuna sheria hivi. Ule ni Uislamu ule. Mwenzio katangulia, we subiri ahudumiwe kisha ndo uje wewe, sio na wewe unaenda kusimama pale pale. Ukipanda hata kwenye mabasi unaona kabisa lile basi lina maeneo ya watu wazima, lina maeneo ya wanawake, lina maeneo ya watoto, lina maeneo ya ugonjwa. Basi hili hili na mlango ndo huo huo. Ni Uislamu. Anzilu nasa manazilahum laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, maneno ya Mtume. Si katika sisi asomheshimu mtu mzima na kumsaidia mtu mzima, na si katika sisi asomhurumia mtoto. Nani kasema maneno hayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo bwana nenda kasimame pale hapo kituoni uangalie jinsi basi likisimama, nani anatangulia? Wewe mwenye nguvu shababi ndio unatangulia, unamwacha mtu mzima na mtoto mdogo. Unatamani useme wapumbavu kabisa, lakini lakini itatoka tena kusifu Ulaya bwana. Ulaya gani shekhe? Wamejikubalisha. Mnanielewa hivyo? Nenda kaishi Kiislamu uone maisha yako yatakavyokuwa mizuri, hata katika uchumi wako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-iktisadu nisful maishati, al-iktisadu nisful maisha. Budget, kupanga budget ndio nusu nzima ya maisha. Unapata mshahara 300 upangilie bajeti, lakini unapata mshahara 300 unaonga 1000. Hata sirudi. Mmesikia wote? Bwana anasema rudia tena, nitarudia mara ngapi? Mshahara wako 3,000 unaonga 10,000. We maisha atakushinda tu. Umeukataa Uislamu. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, Mungu asa nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Mwenye kukataa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na akaishi kinyume na watakavyoishi wale waliomkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu nuwallihi ma tawalla, tunamsogomeza huko aende huko na maisha yake magumu, atabaki anakatu maisha magumu, maisha magumu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasaba wa kana aktharuhum mushrikin. Faakim wajhaka lidini alqayyim. Mungu anasema ukiaijiwa haya, hebu sasa jielekeze katika maisha ya Kiislamu. Nenda kaishi Kiislamu sasa. Acha maisha mengine ya kukopi unavyoona wewe. Tafuta katika kila unachotaka kukifanya, Uislamu umekwambia ufanyeje. Ndio faaqim wajhaka lidini alqayyim. Nenda kaishi Kiislamu, jielekeze, jiachie, surrender. Ndio maana inaitwa al-Islam, al au al-istislam, manake umesarenda, umejikubalisha kwa Mwenyezi Mungu, unaacha mipango yako, nafsi yako inatakaje, unaishi anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Faqim wajhaka lidini alqayyim min qabli an ya'tiya yawmun, kabla haijakuja siku ambayo la maradda lahu min Allah, isiyozuilika kutoka kwa Mungu. Siku hiyo haizuiliki, inakuja. Hebu nenda kaishi Kiislamu kabla haijafika siku hii ambayo inakuja kwa kasi na hakuna mwenye kuizuia. La maradda la, siku hii la Maraddalahu, hamna, hakuna chochote chenye kuizuia na kuirudisha. Ngoja usifike, ngoja. Hivi kuna mtu anaweza kuzuia kesho hapo? Si unajikuta tu kesho, kesho kutwa, mtondogo, si mangapi, si Ramadhani imefika, imeondoka, Ramadhani nyingine. Wanasema kullu maati fahuwa qaribun, kila chenye kuja kipo karibu. Siku ya kiyama ipo karibu. Na ndio maana utaona siku nyingi, aya nyingi zinazoelezea kiyama kinaelezea kishafika. Umeelewa? Ukiona aya nyingi za kiyama inaeleza kisemaje? Kishafika, kwa sababu kesho tu, msijidanganye, kesho tu. Kwani Simba na Yanga jana si mlikuwa mnahitajiwa miezi mitatu nyuma huko? Si ndio ishapita tena? Alafu na madhuluma mengi, si ndio? Ndio ishapita, subiri siku nyingine mbele ya safari huko. Mlikuwa mnaogopa Yanga, Simba na Yanga, ndio ishapita. Mnangojea sasa Idi. Kesho tu mtaswali zaidi hapa. Na kiyama hivyo hivyo. Yaani usikae ukaona kiko mbali. Mashehe waliotulea sisi wanasema hakuna miaka 100,000 kabla ya kiyama. Haifiki. Na hiyo mimi nimeambiwa miaka 40 nyuma huko. Na mashehe waliolea mimi, mashehe wa kweli. Nitarudia tena, kuna mashehe na mashehe wa kweli. Pata bahati mimi ya kulelewa na mashehe wa kweli. Inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa khafu alfitana nadharu fiha falamma ra'awha annaha laysat lilhayyi fiha watana ja'aluha lujja wattakhadhu salihal a'mali sufuna. Ndio waliotulea sisi. Unamuona kabisa mtu kamshiba Mungu, maisha yake ni kimungu Mungu, hata kichochote. Wamesema fanyeni wanangu, fanyeni. Dunia haina miaka 100,000 kabla ya kiyama. Na mkikaa nyenyewe mnaona yanavyokuja. Kiyama si vitu vinaanza kuvunjika vunjika. Hivi sasa hivi vitu vinajengeka, vinavunjika. Vinavunjika. Sisi wenyewe tunavunjika, mikono, miguu. Dunia yenyewe haipata. Inatengenezwa barabara leo. Zamani barabara ikitengenezwa inakaa miaka 50. Sasa hivi inatengenezwa leo leo, kesho unamwona mtu anaziba kiraka. Kuna njia moja huku nimepita juzi, vile viraka mpaka vimekuwa vingi kuliko ile lami ya kawaida. Si ndio mwanangu? Na imetengenezwa kwa gharama. Si mwendo za njia za mwendo kasi, si tengenezwa juzi tu. Si juzi tu. Hata miaka 20 bado. Ziko wapi? Zimeisha. Ndo dalili ya moja ya kiyama hii. Msikiti huu ulikuwa mzuri, kama sio repair huu ungekuwa saizi ushakwisha huu. Lakini ndo mnajitahidi kila siku, Mungu awajaze kila la kheri, mnautia rangi, mnaufanyaje fanyaje, lakini unabomoka kila siku. Ungekuwa ushakwisha. Tangu mwaka 1995 sijui 96 97 msikiti umefunguliwa, ungekuwa ushakwisha sasa hivi. Lakini alhamdulillah, mafeni haya yote mimi na hakika na ujua msikiti sio mafeni yaliyoanza na msikiti huu. Taa hizi zote mpaka maspika, mpaka hichi kiti nilichokalia, mpaka zulia mlokalia hilo silo. Yale yako wapi? Hivi mnazingatia hili jambo au mnakwenda tu? Koki zote zile sio koki za mwaka 1998, sio. Mnaripea. Nyie wenyewe viatu vyenu sivyo. Ukipiga hesabu kuanzia mwaka 1990 mpaka leo, ukihesabu chupi ulizovaa, zingine zinajaa hichi chumba kidogo hapa. Zote zimechanika zile. Dalili ya kiyama hiyo. Chupi peke yake container 7.
Hii ni Mtoro TV.